Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati alislam wa ajaba alaina ta'allam ma hitaju fil ahkam. Naam, wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, bila shaka leo tutaanza miongoni mwa masomo makubwa sana, masomo makubwa, masomo adhimu. Somo hili la leo tutakuja kufundisha miujiza ama uchawi, maajabu au faida ndani ya chumvi za mawe. Chumvi za mawe ni miongoni mwa vitu vikubwa sana vinavyopatikana katika bahari, lakini naweza nikasema ndo uchawi miongoni mwa siri nzito sana inapatikana katika wa Kijerumani, ambao Bwana Kaisari alikuwa anaitumia sana chumvi ya mawe. Ndio maana baadhi hata pesa zake ukiziangalia za rupia huwezi kuziona ukachukua labda sindano ama kitu chenye asili ya ncha kali ukachoma pale na ukaweza kumchoma yeye mwenyewe. Vile vile chumvi ya mawe unaweza kwenda katika sehemu yoyote ya ajabu na ukaitumia chochote chenye kudhuru, mfano nyoka ama nyuki au vitu vingine vibaya visiweze kukudhuru. Kwa hiyo chumvi ya mawe unapozungumza inazungumza kitu kikubwa sana. Hata wale wasomi wa Ahal Badr wao wanaitumia chumvi ya mawe kama dawa yao kubwa au madawa yao nzito zaidi. Lakini chumvi ya mawe unaweza ukaingiza katika masuala ya kinga nzito sana katika nyumba, kinga ya gari. Hivi unaweza kaitumia katika kumvuta, kuvita mtu. Unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutibu maradhi mbalimbali ya kishetani, ya kijini. Lakini vile vile chumvi ya mawe unaweza ukaitumia peke yake katika masuala mengi zaidi ya hasa miguu kwa moto, lakini vile vile ni dawa ya tetanus na vitu vingine mfano wa hivyo. Kwa leo tutazungumza kidogo zaidi katika chumvi ya mawe katika sehemu ya kwanza na ya pili na ya tatu, lakini katika sehemu hii ya kwanza tutazungumza kwa mfano mwenye maradhi, mwenye matatizo mazito, mwenye dhiki, mwenye shida, mikosi mingi sana, ajitahidi sana achukue chumvi za mawe atie kwenye plastiki, aoge kwa nia ya kuomba Mwenyezi Mungu amtolee matatizo, maradhi, dhiki, nuksi, basi yeye hataenda kuokoka sana na sana. Lakini vile vile ukachukua chumvi ya mawe nyingi nyingi ukazisomea Swati Yasini mara 7, kisha ukazimwaga kwa nyumba yako, mlangoni, uwanjani na vitu vingine. Hiyo ni nia, ukaweka nia ya kuomba Mwenyezi Mungu aweke viumbe pale walinde mji wako dhidi ya uchawi na washirikina. Basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nyumba hiyo haiwezi kupatwa na tatizo lolote, na mtu akija kwa ajili ya kuchawi basi ataweza kuanguka hapo na hapo. Lakini vile vile ukachukua chumvi ya mawe, ukachukua baruti, ukachukua mlipo pamoja ubani aina 4, ukachukua na ufuta pamoja na mafuta ya nazi, ukachukua na chungu muda wa azana, ukavichoma hivyo vitu kwa nia ya kumwita mpenzi wako. Ukavichoma vile katika chungu, lakini vya kuuna karanga kwa kutumia mafuta ya nazi, huku umeandika jina la mhusika wako pale ukaweka mule. Kwa uwezo wake Mungu utamshangaa mtu atakupenda na atakuja katika kwa njia ya ajabu sana na sana. Lakini vile vile ukachukua chumvi ya mawe ukatia kwenye maji, maji safi, kwa mfano labda hii maji ya nanio yanayouzwa mfano ya wai lita 1.5 ama afya yale, kisha ukapata uzu, ukienda sehemu yoyote labda kuna mapango ya Kijerumani au uchawi wowote umefichwa, basi una uwezo wa kuona na hata chochote kilichokuwa pale hakiwezi kukuzuru wewe kwa namna yeyote. Hiyo na wapeni hivyo. Lakini vile vile ukachukua chumvi ya mawe vile vile pamoja na ukatwanga ukapata unga, ukachukua kifumbasi ukatwanga ukapata unga, ukachukua jipu la jalani, ukachukua na mosha fedha pamoja na habati nuksi ukaoga. Ni dawa ya mtu ambao amepigwa uchawi wa kutupiwa. Kwa chumvi ya mawe ina faida nyingi sana sana. Lakini vile vile ukachukua chumvi ya mawe punje zako 7, kisha ukaandika maneno yako yale habjedi, yani chukua maneno yaliyoandikwa abajadi hawazuti kalima safa zikarsha za khata, ukachukua hapa punje zako 7 au 11 ukaandika na ile habjedi mara 7, kisha tia na hiyo chumvi ya mawe, ukisomea hiyo abjedi hiyo hiyo mara 11, ukiweka na alititi. Ni dawa kubwa sana ya uchawi na maradhi mengine. Vile vile kuna njia ukaandika barahati hizi, majina ya barahati lenyewe lile barahati mara 35, ukatia na chumvi ya mawe mule, ukatumia kunywa, basi wewe utabatilika kila aina uchawi na utapona maradhi mazito sana usiyoweza kuwategemea. Lakini kama unataka kujua labda umetupiwa vitu na vitu vingine, chukua chumvi ya mawe, tia kwenye kisado, somea na masjal basjali kil mara 66, kila moja lisome hivyo mara 66. Ukimwaga basi hata kama nyumba yako walificha uchawi, walifanyiwa mambo mengine mabaya mabaya, washirikina, basi utaona vitu vya ajabu sana. Unaweza kuona kwa macho ama ukaona vitu vingine vimekufa. Hiyo ni tiba nzito sana. Kwenye nyumba labda unahisi mikosi sugu, mambo mengi mbalimbali, chukua chumvi ya mawe walau kilo 1. Soma dua yoyote unayojua wewe, hata kama barahati au unasoma Qur'ani, lakini usome kama dua. Mfano labda unaweza kusoma labda surati Yasini, unaweza kusoma barahati labda ama barahati unaweza kusoma tu hata mara 45. Neno lenyewe tu lile barahati barahati, ukiwa unachoma kila chumba ila kwa moto mkali sana, basi majini na mashaitani waliweza kushikilia katika mji wako wataweza kwenda kupotea sana. Kwa hiyo usikose kufuatilia Nadua Online TV na kuweza kusubscribe hapo, kulike, kushare pamoja na kuwatangazia watu mbalimbali waweze kujifundisha masuala mazito, kufunguliana siri nzito zaidi. Lakini nitakuja kukufundisheni kwa nini chumvi ya mawe ni kitu kikubwa sana katika sehemu ya pili. Kwa nini chumvi ya mawe inatumika karibu kila mganga? Kwa nini chumvi ya mawe dunia mzima inatumika? Na nyumba ya mganga ikikosa chumvi ya mawe, yani sisi tunajua wewe haujui kitu, tunaamini hicho kitu, tunajua wewe haujui. Ina maana chumvi ya mawe ni kitu kikubwa sana. Chumvi ya mawe peke yake ukachanganyisha, chukua chumvi ya mawe, ukachukua halititi, ukachukua na karafuu maiti, una uwezo wa kumfukiza mtu mwenye mashetani tena wakapiga kelele kabisa hadi ukashangaa. Yaani hiyo ni ajabu kubwa sana. Vile vile mtu mwenye mashetani apiga kelele sana, mwenye kusumbua, wewe mshikishe chumvi za mawe kwa mkono wako wa kushoto. Kwanza ni wagumu kukubali kushika, lakini akishika una uwezo wa kumhoji na kuongea naye jambo lolote. Mimi ni Mwalimu Libuka na Nadua Online TV. Usikose kusubscribe, like, share na comment, lakini kwa mawasiliano 0655955594 tuma neno niunge katika group langu ende kwenda kujifundisha mambo mazito zaidi kwenye maradhi, matatizo, shida, dhiki, mabaraha, madeni, mikosi, misukosuko pamoja na walirogwa kupita kiasi na mambo mengine. Una vifungo na mabaraha, tumia hii chumvi ya mawe. Umeshindwa zaidi, unataka mfumo mwingine, elimu zingine, njia zingine, unaweza ukanitafuta, lakini kwa kujiunga katika group langu la WhatsApp itakuwa ni njema zaidi na zaidi. Bwana, kama una maradhi haya sugu sugu, vidonda vya tumbo, umehangaika bawasiri, umehangaika pressure, haupati kizazi, hedhi zimekatika, ama unapata mkojo kwa shida zaidi, ulikuwa na ume mkubwa umerudi ndani kuhusiana na masuala mara zingine na vitu vingine, una ganzi kila siku, una mapresha, goita, mambo mengine, kansa na vitu vingine, sawa kumtafuta Bi Zainab kwa 0713818586 na namba yake hiyo ni ya WhatsApp, unaweza ukaiona hapo mbele. Inshallah weza kwenda kujifundisha na kwenda kufanya mambo mengine zaidi. Ndugu zangu, chumvi ya mawe ni elimu pana sana. Ukiwa unajua aya za kubatilisha uchawi, ukazisomea chumvi ya mawe, yani ukatia chumvi ya mawe ukazisomea hizo aya za kubatilisha uchawi, umeshindwa zaidi, soma Surat Ikhlasi, sawa, mara 101, yani kulu Allahu mara 101, jaza na chumvi ya mawe, tia na alititi. Ndugu yangu, weka hiyo dawa hata kwenye pipa, kila mgonjwa anayekuja nyumbani kwako mpe akanywe kutwa mara tatu. Utanikumbuka sana, utanikumbuka tena, utanikumbuka sana, utashukuru mno na mno. Lakini vile vile kumwaga mwaga katika shamba lako na vitu vingine, chumvi za mawe inasaidia sana kwa wale wachawi wenye matatizo ya kuharibu vitu vya watu. Sawa kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, lakini kupata vitabu vyangu mbalimbali na kwenda kufanya mengine zaidi. Chumvi ya mawe ni elimu kubwa sana. Chumvi ya mawe ni mambo mazito ndani yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.